Asante Ngarayo Kimosa kwa tafakari hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya urafiki, jamii imeshauriwa kuwa makini na aina ya watu wanaochagua kuwa marafiki. Jackson Mwanuzi ameandaa ripoti ifuatayo.
Rafiki ni mtu anayekupenda na kuwa na uhusiano wa karibu na wenzake, atakayekusogeza karibu na kuwa sehemu ya mafanikio unayoyataka. Kuchagua rafiki wa kweli ni jambo linalohitaji umakini, kwani kumpata mtu huyo inahitaji subira na utulivu mkubwa. Swali ni je, rafiki ni nani? Baadhi ya wananchi wana majibu tofauti.
Moja ni yule rafiki ambaye ni wa kiimani. Katika mazingira yangu ninavyoenda kanisani na marafiki wale ambao special, tukiwa kanisani tunazungumzia habari ya imani, habari ya maandiko matakatifu.
Ni yule ambaye anajua kunibebea vitu ambavyo mimi kwangu naona ni shida au ni mzigo, na pia akiwa ni mazuri hivyo hivyo anaweza kufanya na mimi kwa nafasi ile ambayo na atafanya kama mimi au badala yangu. Huyo
Naweza nikamwambia na shida akanisaidia, akawa na shida nikamsaidia. Hiyo ndo maana rafiki.
Nimewatafuta watoto ili kufahamu aina ya marafiki walionao na kwa kiasi gani wanawaamini.
Mimi na yeye huwa tunaenda pamoja kanisani, tunacheza pamoja, tunafanya vitu pamoja, huwa ananisaidia vitu mbalimbali.
Nisipoenda kwao kuja kunitembelea, lakini japokuwa siku moja tusipokutana najisikiaga vibaya.
Je, wazazi wanajua marafiki wa watoto wao?
Mimi vijana wangu wanajaribu kuwaweka chini na kuwaelekeza kwamba mnapokuwa kwenye vikundi jaribu kuangalia tabia za wenzenu.
Nikiona hakuna matokeo au mzazi wake amejibu vibaya, basi namzuia mtoto wangu kucheza na huyo rafiki.
Bupe Mwabenga ni mwanasaikolojia, anataja mambo ya kuzingatia katika kuchagua rafiki.
Lakini je, hizi tabia nyingi za rafiki yangu na mambo mengi ya rafiki yangu, in case akiwa kama nikiwa kama yeye, nitaathirika kwa namna hasi? Kama kuna namna ambavyo mnafanania fanania, namna mnavyoona, namna mnavyoishi, is a person to keep.
Kisha anatoa darasa kwa jamii.
Kwa hicho ninajaribu kusema uwe na rafiki ambaye anakufaa kwenye eneo hili. Yaani ukisema kwa sababu ni rafiki yangu unataka akufai kwenye kila eneo, ndio hayo tunaona watu wanajiua kwa sababu ya marafiki. Kuna mwingine hana nidhamu ya pesa.
Rafiki yako anaweza kuwa ndugu yako, ndugu huyo huyo anaweza kuwa adui yako. Jamii imeshauriwa kuwa makini na aina ya watu inaoweka karibu kama marafiki zao. Vile vile wazazi wanatakiwa kufuatilia kwa ukaribu aina ya watu ambao ni marafiki wa watoto wao. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Jackson Mwanuzi, TBC.
Na asante Jackson Mwanuzi kwa taarifa hiyo. Leo ni siku ya urafiki duniani. Unaweza ukamtakia heri rafiki yako, nasi tukasoma ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC Digital. Nami vile vile tumia nafasi hii kumtakia rafiki yangu Nazareth Upete lolote.